Zaidi ya vijana 10,000 katika kaunti ya Busia wanatarajiwa kupata ajira hivi karibuni katika bustani ya biashara na viwanda ya Nasewa. Mradi huo ulizinduliwa na aliyekuwa waziri wa viwanda Moses Kuria mwaka mmoja uliopita na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba kabla ya kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto mwishoni mwa mwaka huu. Jane Cherotich ana maelezo zaidi.
Kilomita takriban 30 kutoka mjini Busia, shughuli zimechacha katika eneo hili. Ni mradi ulioanzishwa kwa ushirikiano wa serikali kuu na ile ya kaunti. Vijana, akina mama na wazee watanufaika kwa kupata ajira na hata kuuza mazao yao ya shambani yatakayoongezwa dhamana. Kiwango cha juu cha asilimia 83 cha umasikini katika kaunti ya Busia kinatarajiwa kupungua mradi huu utakapokamilika hivi karibuni.
Ajenda yetu kuu na ajenda ya Mheshimiwa Otuoma under a Ward-Based Economic Revitalization Agenda ni kuhakikisha kwamba kila kijana wa Busia apate ajira yenye iko na heshima, apate maisha ambayo anaweza kujivunia kwa kufanya kazi na kuzalisha. Ndio maana tunashirikiana na sekta ya kilimo kuzalisha na sekta ya trade kuhakikisha kwamba tunaongeza dhamana katika pale Industrial Park na EPZ kwa soko la humu nchini na soko la kimataifa. Kwa hivyo tunatarajia zaidi ya vijana 10,000 kufaidika.
Wajumbe wa kamati ya biashara na uwekezaji kwenye bunge la kaunti ya Kisumu wamezuru eneo hilo la viwanda la Nasewa, kaunti ya Busia, kwa ziara yao ya kutembelea miradi na kujifunza.
Tulikuja hapa Busia tuone vile wanafanya kazi zao, kwa sababu tulisikia wanafanya kazi mzuri. Sasa tumekuja hapa kwa miradi yao hii ya EPZ na tumeona ile kazi wamefanya. And I can commend the governor and all the county assembly, Department of Trade for the work they are doing. We have come for benchmarking na tunarudi Kisumu na maneno mingi mazuri.
Tumekuja hapa na tumefurahi sana kuona hii project yenye inafanywa na partnership ya national government na counties. Mimi nimefurahi sana kama youth kwa sababu project kama hii ikikamilika utapata kuwa watu wenye wataandikwa wengi ni youths.
Pia sisi kama watu wa Kisumu County hatuwezi sema tumelala sana, cause tayari tulishatenga pesa ya kuanza industrial park and very soon we'll start the work and we'll invite the County Assembly of Busia.
Wanachama wa kamati ya biashara kwenye bunge la Busia wakiongozwa na mwenyekiti Bonventure Makoha walioandamana na wenzao wa Kisumu kwa ziara hiyo wamesema kuwa ujio wa mradi wa Nasewa ni afueni kwa tatizo sugu la umasikini Busia.
Pia nataka kushukuru County Assembly ya Kisumu kwa kuchagua Busia kukuja kutembea ili kuona hapa Busia tunafanya mambo yetu namna gani.
Na pia nitaomba tu wakati ambao tunafanya bajeti, ile prioritization ya projects ndani ya huu mradi iwekwe kipaumbele. Na pia tunaona kwamba inaomba ushirikiano kati ya Department Committee ya Trade na Committee ya nini ya Agriculture.
Kwenye ziara yake katika eneo hilo hivi majuzi, Katibu Mkuu katika Wizara ya Viwanda Abubakar Hassan Abubakar amesema kuwa lengo kuu la mradi huo ni kubuni nafasi za ajira kwa vijana na wakazi nyanjani.
Na zaidi ya vijana pia tunatarajia wakulima ambao wengi wao ni wamama na wazee ambao wako huko mashinani waweze kufaidika kwa mazao yao ambayo hii EPZ na Industrial Park inapeana soko yenye dhamana ambayo bei yake ni ya kuridhisha.
Na sisi tunataka katika hii eneo, ukienda mpaka Uganda, Kongo, wapi, tunataka ile kazi itafanyika hapa tuweze kufanya biashara huko na Waganda na watu wa Sudan na watu wa Kongo na watu wa Rwanda na Burundi.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.